Hapo kwenye pa kuanzia hapo, tuanzie wapi sasa kuzungumza? Tuanzie kwa Lassine Kouma, tuanzie kwa Celestine Ecua, tuanzie kwa Mohamed Doumbia. Yaani tuanzie wapi ili mazungumzo sasa kuelekea kwenye ngao yaanze? Nisaidie ndugu yangu Gilbert Yohana.
Tuanzie kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, jezi namba 15, mchezaji mpya wa kikosi chetu cha Young Africans. Tumemuona kwa dakika chache kwenye kilele cha wiki ya wananchi akiwa uwanjani. Tumemuona kwa dakika chache akiwa ni mwenye furaha kubwa akifurahia maisha yake mapya ndani ya klabu ya mabingwa hapa Tanzania. Naamini wanachama na mashabiki wa klabu yetu wameshuhudia kikosi chao chote, wameshuhudia benchi lao la ufundi lote. Sasa ni wakati wa kuungana kuomba dua ya pamoja kuelekea kwenye mwanzo wa msimu wa 25-26.
Moja kati ya jambo kubwa ni kuelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, na ukiangalia hata kwenye mitandao watu wengi wanaona kwamba Young Africans ni kama kasi inazidi kuongezeka chini ya kocha Folz. Inaonekana timu yenyewe ina kasi zaidi, hasa inapokaribia lango la mpinzani. Mpaka sasa pengine ni kipi ambacho mnaendelea kukipika kuelekea kwenye mchezo huu wa watani wa jadi tarehe 16?
Tunafanya maandalizi yetu tukiwa najua ni mechi ya ufunguzi wa msimu, lakini akili yetu pia inatuelekeza kwenye mechi ya tarehe 19 ambayo itakuwa ni mechi ya Champions League hatua ya awali. Kwa hiyo tuna mechi mbili ambazo zinafuatana, ni mechi muhimu kwa sababu traditionally ngao limekuwa kombe ambalo tumelichukua kwa mara nyingi hapa, kwa hiyo tunataka tuendeleze kulichukua, lakini mbele yetu kuna mtani wetu ambaye atakuja kutupa changamoto, na always derby ni mchezo mgumu. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mchezo huo pia akili yetu inawaza kwenye Champions League hatua ya awali. Kwa hiyo tuna maandalizi makubwa kidogo hapa kwenda kwenye hiyo michezo miwili.
Na hali ya kikosi kwa ujumla, wachezaji wote wapo salama baada ya mchezo uliopita wa kirafiki dhidi ya Bandari?
Yes, wachezaji kwa kiasi kikubwa wako sawa. Lakini kuna baadhi ambao hatukuwatumia kwenye hii mechi ya Bandari kwa sababu ya majeraha ambao waliyapata kwenye mechi za kirafiki. Kwa mfano Pacome Zouzoua aliumia kwenye mechi ya JKT Tanzania. Mzize amerudi kidogo kambini, ana shida ambayo alipata kwenye mechi. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza na madaktari tuone kama wanaweza kutumika, lakini wana majeraha. Ukiondoa hao wawili, wengine wote wako sawa, na tunaamini tuna squad kubwa ambayo inaweza kuja kufanya vizuri kwenye Kariakoo Derby maana ya ngao hiyo, lakini pia kwenye mechi ya kimataifa.
Kocha Folz, baada ya kuona ule umati na vile vile kuelekea kwenye mchezo wake wa kwanza pengine wa dabi, nini ambacho amekuwa akizungumza kocha ambaye unamtaja kwamba kucheka ni nadra sana?
Na alikuwa anafahamu ukubwa wa Young Africans Sports Club kupitia kwenye mitandao mbalimbali, lakini juzi ameushuhudia kwa macho yake akiwa Benjamin Mkapa. Wachezaji wake pia walikuwa wanasikia pengine ukubwa wa kikosi cha Young Africans kwa maana ya klabu yenyewe, lakini juzi wameshuhudia sasa kwa macho yao. Kwa hiyo kila mmoja baada ya pale ameondoka na yale ambayo viongozi walikuwa wakiwaambia mara kwa mara kuhusu demand au mahitaji ya klabu hii kwenye kila mechi yamekaa sasa vizuri kwenye kichwa chao. Ule ni umati ambao uliwakilisha mamilioni ya wanayanga duniani ambao wana dimandi kubwa kuhusu timu yao. Kwa hiyo imewajengea motivation na tunaamini watakwenda kupambana vizuri inshallah.
UFM.
Kutoka